Ya, lakini tutaenda baadaye.
Sawa.
Sasa rudi kwenye swala lake sasa.
Turudi sasa kule kwenye elimu kwa Watanzania kuhusu ulipaji kodi.
Ehe. Ni kweli swala la ulipaji wa kodi lina ukakasi.
Yeah.
Lina ukakasi ni kwa sababu kibinadamu hakuna mtu ambaye anapenda kulipa. Huo ndio ukweli.
Human nature.
Huo ndio ni human nature, ndio ukweli. Ukienda hata kwenye vitabu vya imani linazungumzwa sana kwamba tabia za watu huko zamani walikuwaje, imekuwaje. Ndio maana watawala miaka huko ya nyuma walikuwa wanatumia nguvu ya ziada kupata mapato.
Kupata au mapato.
Ndio maana hata nchi yetu hapa na nchi zingine za Afrika zamani kulikuwa na kitu kinaitwa kodi ya kichwa. Wakati sisi tunakuwa, ilikuwa ikifika wakati wa msako, ilikuwa mwanaume yoyote aliyefikisha miaka 18 ilikuwa anakadiriwa kodi. Maana yake nini? Ilikuwa inakulazimisha utafute kipato, ufanye kibarua, ufanye nini, upate kipato ili uweze kulipa kodi, kwa sababu nchi itakiwa iendeshwe.
Fanya kazi.
Kumbuka enzi hizo ilikuwa bado shughuli za kibiashara hazikuwa nyingi.
Yeah.
Kwa njia pekee kuweza kupata kipato ilikuwa kila mwanaume aliyetimiza miaka 18 ilikuwa lazima tu. Na kipindi cha kukamata hizo ilikuwa ni mshike mshike, watu wanalala porini, ilikuwa shida.
Mshike mshike. Watu wanajificha.
Tumeshuhudia wakati niko shule ya msingi ile limetokea,
Yes.
Yeah.
lakini baadaye ikaonekana kwamba hiyo sio njia ya kisasa. Kadri tulikuwa tunaendelea kwamba hii kitu kikaja ikaboreshwa, kodi ya kichwa ikaondoka, kodi ikabaki kwenye shughuli za kiuchumi, ibaki kwenye shughuli za kiuchumi, lakini humo humo kwenye shughuli za kiuchumi wewe unafanya biashara yako, unajua umepata labda milioni 1, unatamani yote ibaki mfukoni kwako.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana unakuta unaenda dukani unaambiwa bei bila risiti ni kiasi fulani, bei na risiti kiasi fulani.
Yeah, the city is fine.
Hapo hii
Sasa wewe
Unasema
kweli.
Yeah.
kibinadamu nimesema pale, kumbuka anayenunua usipochukua risiti umeshiriki na wewe kukwepa
chukua risiti yako.
Mm.
kodi. Sasa kibinadamu yule anashawishika abaki na hela yote, na wewe unashawishika kwamba katika hiyo milioni 1 akinipunguzia 180,000 hapo nitabaki nayo, naenda kufanyia kitu kingine.
Mm. Yeah.
Unashawishika. Hiyo ndio uhalisia wa kibinadamu.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa kuwa hilo lipo na ni dunia nzima, na hata vitabu vya dini kule kwenye Biblia, siku moja walimuuliza Yesu swali la mtego kwamba je, ni halali kulipa kodi?
Yes.
Ulikuwa na mtego kwa makusudi ili aseme sio halali, alafu wananchi wapate sababu wasilipe kodi.
Wakimbie. Wasilipe kodi.
Unaona?
Yeah.
Yesu akawaambia kwamba hebu naomba hiyo sarafu. Sarafu ina picha ya nani?
Akamwambia
Anasema ya Kaisari. Naye akawajibu, ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu.
ya Kaisari.
Mungu, yes.
Yeah.
Makanisani tuna zaka, misikiti na tuna
Yeah.
Yeah, sadaka.
zakat, sadaka, something like that. Lakini kwa hiyo kule kuna ya kwake, ya kanisani, na kwenye imani yapo,
Ambayo pia kanisani pia bado watu pia wamekuwa nakimbia.
huyu huku kule yapo.
Unaweza ukapewa sadaka usipeleke yote.
Maana yake ni kwamba pale alipojibu Yesu kwamba ya kiserikali yafanyike kiserikali, kwa
Serikali.
Na kimungu pia ni ya kimungu.
sababu mwisho wa siku watawala wanahitaji kuwahudumieni, ulinzi na usalama, barabara, maji, kila kitu kinataka kufanyika.
Ni kweli.
Sasa ili kufanya hayo yatekelezeke, ndio maana bunge linatunga sheria.
Lazima.
Bako walikuwa wanauliza tunafanyaje sasa? Kuna wakati wa kulipa kodi. Bunge linatunga sheria, likishatunga sheria tunakabidhiwa kuisimamia utekelezaji wake.
Ndio. Mm.
Lakini kabla ya kutunga sheria, serikali inakuwa na maono ya sera kutokana na mwelekeo wa nchi inatakiwa kwenda wapi. Ndio maana kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, alikuwa anazungumzia maono ya mama, maono ya mama.
Kwa wakati huo.
Yes.
Mama anafikiria, anataka kufanyaje? Anataka kujenga uchumi imara. Kwa hiyo yale maono yanatafsiriwa kwenye sera. Kwa kwenye ile sera ambayo wizara inaisimamia, ile sera sasa inakuja kwenye mapendekezo ya bajeti. Mapendekezo yale sasa yanakuja kwenye sheria. Vitu vinatakiwa viwe vipi? Ndio maana tunakuja sasa tunapewa sasa sheria tuitekeleze. Tunapoitekeleza tunaisimamia sheria, lakini tunatumia mbinu mbalimbali. Sheria ipo ndio. Sheria peke yake haiwezi kufanya mtu akalipa kodi. Ndio maana kuna idara inaitwa idara ya huduma na elimu inayoongoza kwamba pamoja na kwamba sheria ipo, lazima watu waelimishwe kwamba wewe unafanya biashara fulani,
Waelimishwe, of course.
Yeah.
lakini katika biashara yako kuna kodi ya aina 1, 2, 3, na kodi hizo viwango vyake ni kadhaa kadhaa kadhaa, na katika viwango vyake hivyo Kodi hii inalipwa wakati fulani, hii wakati fulani, hii wakati fulani, na mahala pa kulipa ni sehemu fulani, na namna ya kulipa.